Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2019. Bila shaka unaifahamu vizuri siku ya tarehe 14 ya kila mwaka. Tarehe 14 mwezi wa pili kwenye kila mwaka waga ni siku ya wapendanao, au kizungu au Kiingereza mnaita Valentine Day. Pia unaweza kuita the Feast of Saint Valentine. Wazungu pia wanaita hivyo. So leo hii ni siku ya wapendanao. Kuna msanii mmoja anaitwa Dia Frampton. Yeye aliwahi kuimba ngoma moja inaitwa Love Can Come From Anywhere. Mapenzi yanaweza kuja kutokea mahali ambapo hapajulikani. Mapenzi yanaweza kuja kutokea mahali popote pale. So popote pale unaweza ukampata mpenzi wako, popote pale unaweza kumpata life partner wako, mtu ambaye mtatengeneza naye maisha popote pale. Love can come from anywhere. Leo nataka nikujuze Harmonize au Konde Boy au Rajab Abdul Kahali alikutana wapi na mke wake wa sasa. Wameshaoana. Ndoa yao ilifungwa ilikuwa ni Septemba 7 mwaka 2019. So Harmonize na Sarah hawa ni mke na mume. Na kulikuwa na maneno ya hapa na pale kama unavyojua eti kwamba Harmonize na Sarah right now wameachana na vitu kama hivyo, lakini wawili hao still up to now bado wako pamoja. So mlikuwa mnasema hivyo siku ya jana wamewaumbua. Mimi sikusema hivyo, sijawahi kusema kwamba Harmonize na Sarah wameachana. Nyie ambao mlikuwa mnasema sijui Harmonize na Sarah wameachana, wamewaumbua. Harmonize ametoka kule nchini Uganda akiwa na Sarah na mapenzi yao yameanza kama upya hivi. Sarah amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba my Valentine, na kuweka emoji ya makopakopa. As you know, ni makopakopa mujarab season. Pia Harmonize akaposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye pia akaandika love session no more excuse, akaweka emoji ya makopakopa. Ni mwendo wa emoji ya makopakopa tu. Kama wewe umefichwa siku hii ya leo ya tarehe 14, inatakiwa ujitafakari upya. Jua kabisa wewe ni mchepuko. So Harmonize na Sarah wana enjoy na enjoy. Ewane, Harmonize na Sarah walikutana sehemu moja inaitwa Elements. Hii ni club moja maarufu sana kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, inapatikana maeneo ya Masaki pale. Walikutana pale Elements, wote walikuwa wameenda kupati. So Sarah akaanza kumuona Harmonize na Harmonize akamuona Sarah, wakakodoleana macho, wakapendana pendana, wakabadilishana namba, na end of the day wakajikuta wame fall in love, wakajikuta wamekuwa wapenzi. Haikuishia hapo, wakajikuta wanaanza kukwichi kwichi. Haikuishia hapo, wakatarajia mtoto, mimba ikaharibika. Hawakuishia hapo, na Septemba 7 mwaka 2019 wakafunga ndoa. So walikutana club. Wewe na mpenzi wako mlikutana wapi? Mpenzi wako ambaye unaye sasa hivi, je, mlikutana mkiwa shule? Je, mlikutana mkiwa club? Je, mlikutana mkiwa kanisani? Je, mlikutana mkiwa hospitali? Je, mlikutana NIDA? Mlikutana wapi? Hebu niambie historia fupi ya wewe na mpenzi wako, mlikutana wapi? Nishakwambia Harmonize na Sarah walikutana club pale Elements Club, walikutana kwenye raha, wote walikuwa wameenda kupati pale, wakajikuta wamekodoleana macho, wakapendana, wakaona tunafaa kuwa pamoja. Hebu niambie story fupi ya wewe na mpenzi wako, mmekutana wapi kwa mara ya kwanza kabisa? Mlikutana wapi? Au mlikutana jela? Maana kuna wengine wanakutana jela. Mlikutana jela, still up to now mmependana na mmefikia hapo. Hebu niambie historia fupi ya wewe na mpenzi wako, mmekutana wapi? Mmepitia misukosuko gani? Na kama wewe bado hujahusiana leo hii hauna wa kukuposti, ungana na mimi tu ndugu yangu. Mimi sina wa kuniposti, mimi sina mpenzi, sina nini, sina Valentine, kwa sababu mimi still bado ni mtoto. Ebane, sasa siku ya leo pia tarehe 14 ya mwezi Februari kuna show moja inaenda kufanyika kule nchini Kenya. Ni show ya kuchekesha, show ya comedy, na Eric Omondi atakuwa kule. Nimeona mastaa wengi wa kuchekesha watakuwepo kule. Mtu kama anaitwa Okello Okello pia atakuwepo kule, Uncle Mark atakuwepo kule, Hilal Okello pia atakuwepo kule, bila kusahau Emma Napoleon atakuwepo kule pia na masta wengine wa kuchekesha, lakini performance itafanywa na Harmonize. Performance ya mziki itafanywa na Harmonize, inaitwa Africa Loves. Hiyo show itafanyika huko nchini Uganda leo hii tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2019. Harmonize atapiga bonge moja la show, na kwenye show hiyo huko nchini Uganda ameenda na mpenzi wake Sarah. Mapicha picha yalianza tangu jana, makopakopa hayo mujarab yalianza tangu jana ya Harmonize na Sarah, baada ya maneno kuwa mengi sana mitandaoni, oh sijui wewe na Sarah mmeachana, sijui wewe na nani mmeachana. Sasa Sarah ndo ameshakuwa Konde Gang, sio Italian girl tena, ashakuwa Konde Girl right now, ni msichana wa Kimakonde. Kama ulikuwa ufahamu, chukua hiyo. Sarah right now ni dada wa Kimakonde. Kitu ambacho nilikuwa nataka kukujuza ni kwamba sasa hivi Harmonize na Sarah wako pamoja na mapenzi yao yanazidi kuwa shata shata, yanazidi kuwa pambe, yanazidi kunoga kweli kweli. Wewe na mpenzi wako sasa hivi penzi lako liko kwenye hali gani? Au mnapumulia mashine? Tarehe hii 14 vipi? Wewe ndo umepostiwa na mpenzi wako au wewe ndo umefichwa? Kama umefichwa, jua kabisa wewe ni side chick na sio main chick. Yaani leo hii ndo utajua kama wewe ni main chick au ni side chick. Naomba nikupe tu principle moja ya haya mahusiano. Ukiona siku kama ya leo unafichwa fichwa, bebi wako hataki kuonana na wewe, jua kabisa kaenda kuonana na yule mtu ambaye anampenda, mtu ampendaye, jua kabisa wewe haupendwi. Na naomba nikupe siri hii kama ulikuwa ufahamu. Leo hii kama utabahatika kukutana na mpenzi wako, basi muulize, hivi baby umenipendea nini? Because mimi sio handsome kuzidi watu wote duniani, umenipendea nini? Akikwambia nimekupenda kwa sababu wewe ni mzuri, una mguu wa bia, au kwa sababu wewe sijui una midomo mizuri, mwambie kabisa kumbe unipendi. Lakini akikwambia anakupenda unconditional, imetokea tu anakupenda bila sababu, huyo mtu anakupenda kweli, kwa sababu hakuna sababu kubwa hasa iliyomfanya akupende, ni mapenzi yake tu kwako. Lakini akikwambia nimekupenda kwa sababu una mwanya mzuri, siku ukipigwa ngumi ya mdomo ukapata pengo, hata kupenda tena, kwa sababu ile sababu ambayo ilimfanya akupende imeondoka. So akikupenda unconditional, huyo ana mapenzi ya kweli kwako. Siku hii ya leo mwambie bibi wako maneno haya: even without Valentine Day, you are my Valentine. I don't need a special day to celebrate your love in my life. But since today the world is celebrating anyway, I'm here to wish you happy Valentine Day. Na mimi nawatakia happy Valentine Day. Bye bye till the next time. Naitwa Middlesimba.
Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.